Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Moja ya habari kubwa zenye majonzi leo ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Bernard Membe, ambaye pia aliwahi pia kugombea urais kupitia ACT Wazalendo mwaka 2020. Mapema mwezi wa sita mwaka jana, mwandishi wa habari wa AyoTV na millardayo.com Bakari Chijumba alifanya mahojiano na Bernard Membe nyumbani kwake Chiponda mkoani Lindi, ambapo yapo mengi waliyazungumza, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kama ana mpango wote wa kugombea urais mwaka 2025, ambapo Membe alisema hana mpango huo kugombea urais mwaka 2025 na badala yake amerudi CCM akitokea ACT Wazalendo ili kumuunga mkono Rais Samia ambaye tayari ameonyesha nia kugombea urais mwaka 2025.
Sikiliza kwanza Rostam ni rafiki yangu.
Sana.
Unajua marafiki mnaweza kwenda mbele na kurudi. Ndivyo rafiki. Urafiki hamui kama watakatifu wakati wote, mnakwenda na kurudi. Kwa hiyo nilimueleza rafiki yangu na nilimtania rafiki yangu kwamba tumekatwa mikia. Sasa
Sasa hivi mikia tena imeota.
inaota na wa mwenzangu nadhani unaota zaidi kuliko wangu. Lakini alama ile kwamba tulikatwa mikia ipo.
Bado ipo.
Sasa lakini unajua kuna mtu kuvumilia.
Ndio.
Unaweza ukakatwa mkia usilie.
Yeah.
Na mwingine akikatwa mkia analia kama mimi.
Ndio.
Mimi nililia nilishout kwamba nimekatwa mkia wangu na wote tuliokatwa mikia.
Ndio.
Lakini yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo.
Na ganga yajayo.
Mwaka 2025 ni mama huyu. Nasema tena.
Narudia tena eh.
Sikiliza kitendawili cha binadamu. Mimi mwaka 2020 niliposema nitagombea, watu wakaniambia, Mheshimiwa Membe hapana, tumwachie rais agombee.
Ndio.
Mwaka huu niliposema okay, nitamwacha rais agombee mwaka 2025, sema hapana, usimwache agombee. Sasa natoa msimamo mapema kabisa na nasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Unapokuwa ndani ya nyumba, baba ana watoto 6, mmoja mwanamke, wanaume 5. Huyu mwanamke atapendwa sana ndani ya nyumba ile kuliko wale 5. Taifa limezaa viongozi 6, 5 wanaume, mwanamke mmoja.
Ndio. Moja.
Ukianzia Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli. Na huyu mwanamke ni Samia Samia. Dunia ingetushangaa na itatushangaa sana tukianza kumtenga na kumsemanga msichana au mwanamke aliyechukua utawala katika nchi yetu.
Ndio.
As a matter of principle. Lakini nasema mama amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, ni lazima tumpe nafasi yake ya kugombea tena 2025. Na mimi nimesema wazi na nimerudi kwenye Chama cha Mapinduzi, nitamuunga mkono kwa sababu hadi sasa bado anawavutia Watanzania walio wengi, ana busara kubwa sana, anajibu pale anapotakiwa kujibu na akitoa majibu yake yanakuwa sahihi. Changamoto katika uongozi lazima ziwepo. Changamoto au kusemangwa katika uongozi lazima kuwepo, lakini lazima kuwe na watu wanaotangaza yale mazuri anayoyafanya. Lazima kuwe na watu wanaompa moyo kwamba mama, songa mbele, twende, songa mbele, kama mashabiki wa mpira wanavyofanya. Mnapocheza mle kiwanjani, hamwezi mkakaa tu kimya hivi, unawasifia wale viongozi kwa nguvu zote ili wakafunge bao. Na hili ndio jukumu la wana CCM na mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo tunapozungumzia uchaguzi wa 2025, kama alivyosema ndugu Shaka, sisi njia iko clear kama mchezo wa jana kati ya Yanga na Simba. Tulijua kabisa kwamba Yanga ndio watashinda na ikawa vile.
Kika vile. Ulikuwa unamsikia Mheshimiwa Nape pale anasema hata wakati wa uchaguzi uliopita, ingawa ulikuwa umeenda upande mwingine yuko CCM, bado yeye ni ndugu na amekusifia, amesema vitu vingi sana ambavyo kwa hakika umemsaidia. Nikawa nasema wakati mwingine kwenye hizi siasa ni kama unaona mpira, watu wanashindana uwanjani lakini nje watu wako peace. Natamani kufahamu ushirikiano wako au mahusiano yako na hayati Dr. Magufuli. Mlipata nafasi kuwa mnapigana simu ukiachilia yale kwenye siasa tulikuwa tunayaona. Huku nje mlikuwa na ukaribu wote?
Hakukuwa na ukaribu wote. Sikiliza, it's very strange. Kwenye siasa kama mpira, watu mbishane katika mambo ya principle, lakini baadaye baada ya mambo hayo mnaongea vizuri, mnakwenda vizuri na mnazungumza vizuri sana. Utazama, wapinzani in their very nature si maadui wa nchi. Maadui wa kweli wa nchi wako ndani ya kila chama. Ukitaka kujua maadui zako wa kweli, usiwaangalie wapinzani. Wapinzani ni wakosoaji. Wapinzani ni watu ambao wanasema ukiteleza sana na wenyewe wanatawala. Ule sio uadui.
Criticism sio uadui. Maadui uangalie ndani ya chama chako. Humu ndimo unaweza kuwa na maadui, kwa sababu wanaweza kuvaa green na bado akawa sio watu wazuri. Kwa hiyo tulipokuwa na Nape, Mheshimiwa Nape, sisi kabisa tuliona hilo kwamba hakunirigadi mimi kama adui, na mimi kama unavyojua nimezaliwa kwenye CCM, sikumrigadi mwana CCM kama adui, tulikwenda vizuri sana.
Kama adui.
Lakini na rais mstaafu sikuwa na mawasiliano.
Okay.
Hata siku moja hakupiga simu kwangu, na mimi hata siku moja sikupiga simu kwake.